Unayemwona hapo ni mwanamke anaitwa Elaina Star mwenye umri wa miaka 33. Ni mtayarishaji wa maudhui za kwenye mtandao na ni mtu mwenye ushawishi wa mitandaoni. Sasa kubwa kuliko kuhusiana na mwanamke huyo, unaambiwa amepitia taratibu process 500 za kuboresha sura yake kwa kufanya plastic surgery. Elaina Star amefunguka kuwa toka afanye upasuaji huo amekuwa akipitia changamoto ya kupata mpenzi wa kweli, na mwanamke huyo ana mtoto mmoja wa kiume. Sasa kitu ambacho kipo trending sana kumuhusu mwanamke huyo, amefanya mahojiano huko nchini New York na akiongea na chombo cha Truri kinaitwa Elaina Star alifichua kwamba wanaume mara nyingi walitaka tu kuwa naye kwa sababu alikuwa amefanya upasuaji, lakini wengi hawakuwa na mapenzi ya kweli kwake. Mwanamke huyo ambaye anasemekana ametumia takribani dola za Kimarekani 250,000 ambazo ukizileta hapa kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 67.8 kwenye kufanya plastic surgery. Elaina ambaye alifanya upasuaji wa kuongeza makalio aliongeza kwa kusema kuwa anahisi maamuzi yake ya kujibadilisha huenda yakawa yamemharibia maisha yake. Mbali na BBL zake 5, Elaina alifichua kuwa pia amedungwa dawa za kujaza midomo, yani lips, kama ambavyo unamuona hivyo, yani mbali na hizo plastic surgery alizofanya sehemu zingine kuongeza makalio na nini, lakini pia amedungwa sindano za kujaza midomo. Namnukuu, ninatafuta mtu ambaye ananipenda kwa sababu nina akili na mcheshi, kwa sababu kuna mambo mengine mengi ambayo nitaleta mezani. Sasa wakati mwanamama huyo Elaina Star akiwa analalamika kuhusiana na mapenzi ya kweli, tumewahi sikia pia hapa nchini Tanzania pia kuna watu wamelalamika kuhusiana na kufanya plastic surgery, na wengine wakienda mbali zaidi na kuwataka wadada wasijihusishe kabisa na kufanya plastic surgery, kwani huwezi kukosoa uumbaji wa Mungu. Lakini wakati huo huo nchini Tanzania sasa hivi huduma ya kuongeza makalio ililetwa pale Muhimbili Mloganzila hapa nchini Tanzania. Yani mtu ili usihangaike tu kwenda India, kwenda China, kwenda wapi, wewe unaweza ukaenda Mloganzila hapo ukaongeza makalio yako. Lakini tumekuwa tukisikia baadhi ya watu ambao wamefanya plastic surgery wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakuta kama ambavyo mwanamke huyu analalamika. Sasa ukiona comment za hilo swala kwa Watanzania, kuna mtu amekuja kuandika sasa na huo mdomo atakupenda nani jamani? Mtu mwingine akaja kuandika mdomo kama kang'atwa na nyuki, kwa kweli mimi siwezi. Mtu mwingine akaandika sio kwa hilo domo kama lile tangazo la Chaijaba, hapana jamani. Mtu mwingine ameandika hata wewe ungekubali vipi kuishi na mtu aliyejibadilisha kawa kama boflo la Kihindi? Sawa. Mtu mwingine ameandika sasa kaibadilisha ili iweje, kwamba aliona Mungu kakosea sana kumuumba akaona amkosoe au vipi? Enyi wadada tulieni, acheni kufanya hayo mambo, rizikeni mlivyopewa na Mungu, mbinguni tutapewa miili mipya. Mtu mwingine akaandika watu hawapendi miili feki dada, na bado utatafuta sana. Mtu mwingine akaandika ngoja nicheke tu. Sawa. Naona comment nyingi kwa Watanzania wengi wakimkosoa vile ambavyo mdomo wake aliufanyia plastic surgery. Wengi wanasema ni kama alifanya lile tangazo la Chaijaba kipindi hicho. Unaona vile ambavyo watu wanamkosoa. Mtazamaji, ukipata nafasi ya kufanya plastic surgery unaweza kufanya sehemu gani ya mwili wako kama ambavyo Elaina Star yeye amekuwa akijibadilisha zaidi ya mara 500. Asante. Hii ni VOT, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding.
Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.